Anaweza akakupigia simu mkaka, lakini ametengeza app ya voice converter, unasikia sauti ya mdada.
Ehe. Eh. Ehe.
Akwambia nitumie 30,000 nakuja na nini kama 5M hivi.
Nakuja eh.
Ehe.
5M hata hapo sijalipa mahali, mbona? Ndio watu wengi wakiingia kwenye ndoa things are not running well, eh. Alikuwa na fear ile ya marriage.
Mhm.
Akamwambia no, no, no.
Whatever he can kuhakikisha kwamba mnakuwa separated. So after engagement tuka separate for almost a year.
Wow.
Yes.
It was 2 weeks one.
Wow.
No, almost a year we were not together. Yeah, almost a year.
Almost okay.
Kwa hiyo at the end of the year, ilikuwa month is almost a year, lakini like almost kwenye hii mwaka wakati unaisha ndo sasa we came back together.
Sasa hapo ukawa umevua pete au ilikuwaje?
Yeah, nilivua nikamrudishia.
Ile pete tuliuza. Kasema sasa hii pete tunauza afu tunagawana hela.
Kwa hiyo shukrani hapo huko tu kawaida, yani unaona kawaida au was it painful experience hiyo ilikuwaje?
Eh? No, lakini it was painful to me.
Ulitambua kwamba ni mimi kuna vitu ambavyo vimepelekea hivi?
Mimi, yes. Yeah. It was not easy to admit kwanza kwa sababu nilikuwa naona kama it was, mbona mimi sikuoni kama nakumistreat, mbona chukua yani mbona kama unanionea, mbona mimi naona kila kitu kiko sawa, mbona motion iko sawa tu.
Unaona kama unanionea, wanaume wengi wanakuwa katika hiyo.
And I was not a quitter kwamba mimi okay anataka kudissolve, mimi I was not ready to dissolve.
Okay.
Kwamba this is not for me. Hata pia ilikuwa na fear nani ya marriage kwamba we are good when we are friends, why don't we have a kid wakati tuko tu kwenye nani, yani we are friends. Ndio watu wengi wakiingia kwenye ndoa things are not running well, eh. Alikuwa na fear ile ya marriage. Akamwambia no, no, no. Alafu akaanza kuuliza history kwenye upande wetu sisi ndoa zinaendaje, watu wanakaa na ndoa au watu ndoa zinavunjika.
Eh. Au hamna.
Akamwambia in my entire clan hamna ndoa ambayo imevunjika, naona watu tu hapo. Yeye yuko na fear upande wao kwamba people are not staying together for long. Kwa hiyo alikuwa na fear ya marriage.
Ah, okay.
Kwa hiyo ikawa imemuaffect hata yeye pia, alikuwa hataki kusettle for marriage. Akasema tuwe tu na mtoto and we remain friends, hatutata fight.
Okay. Okay.
Unaona?
So you can sense vile ilivyoanza kwenye engagement, nikaona okay, so this is what I'm signing up for. Kwa hiyo ndo maana ilikuwa easy for me to withdraw.
Withdraw.
Kwa hiyo I ended up dating other people. Yeye kwa upande wake I really don't know what happened.
Hebu tuambie.
Lakini
Wakati tunajiulizaje maswali, wanasema kwani tuandikie mate wakati wino upo.
Mimi nafasi yake moyoni mwangu bado ilikuwepo, lakini kumove on na mtu yote it was very hard.
Koko kwenye mawazo lakini akawa ametoka.
Yani you cannot
one night and in like a month we are telling people we're getting married.
Mka-engage tena kwa ukanunua pete
we had to
Yeah.
nyingine.
buy another ring. Ile ring sikuwa tumeshauza.
Kwa mkaita familia, mkafanyeje? How did you do it?
No, this time hatukutaka ku
Kwa naye ukaenda kizunguzungu.
Mama ni mzungu, nilikuwa na flow tu na wazungu mimi. Mambo yalikuwa ni marahisi, wazungu bwana, nilikuwa na flow nao.
Okay.
Roho Mtakatifu ukaamua kusubmit. There are times ndani utasikia, again nikwambie hiyo voice ambayo nilikuwa naisikia tangu mwanzo.
Maji.
Roc TV, transforming lives.